Luka 9, Luka 9. Nataka tuliangalie neno la Mungu mahali pale, na ninaamini ya kwamba Mungu atafanya jambo. Nataka kuongea juu ya Yesu kutumania mtu. Ngai no agutumanire. Mungu anaweza akatumana kwa ajili yako. Hapa kuna watu ambao walikuwa na mashida, na watu hawa hawakuwa wanajua vile watakavyofanya. Mambo yao yalikuwa yamewalemea na walikuwa wamesukumwa sana na mapepo, na hakukuwa na mtu wa kuwasaidia kuwatoa katika ule utumwa wa mapepo na ule utawala wa giza ambao ulikuwa unafanya kazi katika maisha yao. Lakini Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani, kuna watu aliwaita na akawa anawafundisha, anawatrain vile ambavyo watakavyoifanya kazi yake. Na tunajua ya kwamba walikuwa wanaitwa wanafunzi kwa sababu walikaa chini ya Christ, ya Jesus Christ akiwa mwalimu. Mnakumbuka Yesu alikuwa anaitwa Rabi, mwalimu. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo akawa na muda wa kuwafundisha vile ambavyo watakavyoihubiri Injili, na akawafundisha pia yeye ni nani, amekuja kufanya nini, na akawafundisha ya kwamba vile amekuja kuenda msalabani ndio aweze kutulipia deni ya dhambi. Na kwa hivyo tunaweza kuhubiria watu habari ya wokovu na habari ya ufalme wa Mungu ya kwamba unakuja, kwa hivyo wajiandae, na watu waachane na dhambi na waachane na mambo yale ambayo hayampendezi Mungu, ili wakaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu alipowafundisha wale watu, kuna mambo ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wowote Yesu akifundisha na mahali popote Yesu alikuwa anaenda, ni ya kwamba alipokuwa anapatana na watu wote ambao wako na mashida mbalimbali, wengi wao aliwaondolea zile shida zao, wengi aliwaponya, wengi aliwakomboa, na wengine wao hata wengine walikuwa viwete walitembea, wengine hawakuwa na macho, tunakumbuka kama Bartimayo waliona. Kwa hivyo kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya ilikuwa nzuri sana na ilifanya watu wengi sana waweze kumfuata. Na sasa kuna mji ambao Yesu alifika. Hapa Yesu hakuenda. Bible inasema ya kwamba akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Verse number 2. Ninasoma Luka 9 verse number 1 ndio nimesoma. Sasa ninasoma verse number 2, inasema ya kwamba akawaambia ufalme wa Mungu, akawaambia akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Yesu aliwatuma waingie katika miji na akawaambia kwamba nataka muingie katika mji, na mkiwapata watu huko ambao wamegandamizwa na mapepo, watu ambao ni wagonjwa, jambo la kwanza watu hao muwaponye magonjwa yao. Jambo la pili, wale wenye pepo mfukuze hizo pepo. Na Yesu akawapa wale watu mamlaka, nguvu. Biblia inasema ya kwamba power and authority, ili waweze kufanya hiyo kazi. Na kwa hivyo ninaona ya kwamba wakati ule watu walikuwa tu wamekaa tu hivyo kama kawaida, yaani ilikuwa siku kama kawaida, ikakucha kama kawaida, na watu wakanywa chai kama kawaida, labda watu wakapanga mambo kama kawaida, lakini wakaona watu wameanza kuingia kwa nyumba zao. Praise the name of the Lord. Watu ambao hawakuwa wa kawaida, na walipoingia walikuwa na mission tatu: kuhubiria watu juu ya ufalme wa Mungu, na jambo lingine ni kuambia kwamba wale wote ambao wako na mapepo, hayo mapepo yawaondokee, na jambo lingine ni kufanya wale wote ambao ni wagonjwa waweze kupona. Praise the name of the Lord. Na watu hao ambao sio wa kawaida, wakati ambao waliingia kwenye vijiji, Biblia inasema ya kwamba kila pepo iliwatii na wagonjwa wengi sana walipona.
Na watu wengine nao wakaweza kuokoka, wakampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hivyo wakaachana na dhambi zao. Kwa hivyo the mission ambayo walikuwa wametumwa na Yesu Kristo wakaifanye iliweza kukubalika na iliweza kufanikiwa na iliweza kufanya kazi ama iliweza kufanikiwa kama wakati ambao Yesu alikuwa ameamua. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Ningetaka niseme ya kwamba hakuna jambo nzuri kama Mungu kufanya utokewe na mgeni ambaye si wa kawaida. Mgeni ambaye anaweza kuja katika maisha yako awe faida, awe baraka, awe msaada na asikuache vile ambavyo ulikuwa. Hawa watu walipata kibali cha aina hiyo, ya kwamba mtu ametokea, lakini kuingia kwake kwa familia yako, kama kuna ugonjwa, ugonjwa unaondoka. Kama kuna mapepo, mapepo yanaondoka. Praise the name of the Lord. Shetani anatawala huko na dhambi zake, lakini yule mtu ambaye si wa kawaida akiingia, dhambi inakoma na inakosa mamlaka ya kutawala tena. Bwana apewe sifa. Ni ombi langu ya kwamba mwaka huu na mwezi huu ambao tumeingia, Mungu akakufanye ukutane na watu ambao wanaitwa mitume wa Yesu Kristo, watu ambao wametumwa na mission ambao wamepewa katika maisha yako ni kuona ya kwamba maisha yako yamechange. If there is anything na kusumbua katika maisha haya, Mungu aka make sure ya kwamba hiyo kitu imeondoka in your life. Praise the name of the Lord. Mtu asiye wa kawaida. Bwana apewe sifa. Mtu asiye wa kawaida katika maisha yako. Hadi watu walitokea kwenye kijiji na wakaona, wakaingia, walipata watu. Kumbe hata wakiwa vijijini kuna mambo yanawasumbua sana. Mwathani arogocwo. Niki kiratũma Ngai arie ũhoro wa vijijini? Kwa maana kuna mambo yamekatalia kwenye vijiji zetu. Tunaweza tukaenda makanisani, lakini kuna mambo yamekatalia kwenye vijiji. Kuna mambo yamekatalia kwenye nyumba zetu. Kuna mambo yamekatalia kwenye area zile ambazo tunaishi. Praise the name of the Lord. But ninatangaza siku ya leo, ukiamini mwaka huu, lazima Mungu atatuma mtu kwenu. Lazima Mungu atatuma mtu kwako na mambo yako yatabadilika. Mtu aseme amina kama ni wewe ninahubiria. Praise the name of the Lord. Hawa watu walikuja wakiwa na power and authority. Hawakuja wakiwa watu wa kawaida, walikuja wakiwa na power na authority. Na wakaambiwa ya kwamba, ukisoma hapo chini, Yesu aliwaambia kwamba wasijisumbue na mambo mengi, waende na watakaribishwa, na kule wataingia wakae huko. Bwana atukuzwe, waweze kukaa huko. Kwa hivyo huyu mtu ambaye Mungu analeta katika maisha yako ni mtu, nilikuwa ninaangalia habari hii nikakumbuka wakati mmoja ambao Yesu alitembea kwa nyumba ya Petro. Biblia inasema ya kwamba alipata mama mkwe wa Petro akiwa mgonjwa, na kitu cha kwanza Yesu alichokifanya ni kuponya yule mama. Kabla ya shughuli zingine zote, Yesu kazi yake ni kushughulikia ile problem iko kwa nyumba yako. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na ninaamini mchana wa leo ile kazi ambayo aliifanya wakati huo anaweza kuifanya siku ya leo. Maana Bible inasema he's the same yesterday, today and forever. Kwa hivyo kile alichokifanya wakati ule anaweza akakifanya kwa leo katika maisha yako. Anaweza akaingia katika maisha yako, katika mwili wako, katika mambo yako, na aweze kuondoa kila tatizo ambalo linatatiza maisha yako, linatatiza familia yako. Nilikuwa ninaona watu hawa ambao walitembelewa na mitume wa Yesu Kristo walipata faida kubwa sana. Labda muda mwingi sana watu hawa walikuwa wametafuta uponyaji, maana sio kawaida mtu awe na shida aidha ya magonjwa, aidha anasumbuliwa na roho fulani na akose kutafuta msaada. Utapata ya kwamba yule mtu ameenda kutafuta msaada. Hapa kuna watu ambao labda kwa shida ile labda umepitia, umeenda kwa wachungaji kadhaa ukitafuta msaada, Labda umeenda hata kwa manabii ukitafuta msaada. Labda umejipata mpaka umeingia kwa manabii wa uongo ukitafuta msaada. Maana wewe unajua mtu akitafuta msaada, bora tu uabiriwe mahali unaweza pata msaada. Mwathani arogocwo. Niliona mama mmoja aliyekuwa anashuhudia, na huyu mama alisema ya kwamba ni mama tajiri, mama ambaye amebarikiwa, akapatwa na roho ya kuanguka. Hii roho ya kifafa inamwangusha mpaka mbele ya wafanyikazi. Roho inamwaibisha, anajiuma ulimi, alafu anatoa mapofu, alafu anajisikia. Kwa hivyo alikuwa na aibu nyingi sana, na ni mama ambaye amebarikiwa sana na Mungu. Huyu mama aliambiwa na nabii mmoja eti ili apone anahitaji roho ya kaubwa kadogo. Muraigua? Mnashika? Roho ya nini? Kaubwa kadogo, ngoro ya kagui kanini. Akaambiwa ya kwamba atafutane na kaumbwa. Mahali atapatana na kaumbwa kadogo kasichinjwe, atikashikwe hako kaumbwa, kafanywe hivyo hii nini shingo ikatike, alafu mara moja hiyo nini roho yake ikiwa moto aichukue mara moja na akule na ameze, hiyo shida yake yote itaisha. Sasa unaona mama akihepana na kaubwa. Amen. Mama tajiri alipeana mpaka kazi, kaubwa katafutwe, kaubwa kadogo, na kalitafutwa na mpaka kakapatikana. Na mama akafanya kama vile aliambiwa na yule mtu, na akatoa ile roho na akatafuna na akameza. Alipomaliza kumeza, baada ya dakika chache akaaguka tena. Praise the name of the Lord. Mama sasa wakati alikuwa anahudumiwa ama anaombewa na yule mtumishi wa Mungu, alikuwa analia machozi, anaulizwa sasa ulikula hiyo? Anasema roho ya ubwa iko ndani na si kupona. Kwa hivyo mtu akitafuta msaada unaweza ukajipata mahali popote. Praise the name of the Lord. Na unaweza ukafanyishwa lolote ukitafuta msaada. Amen. Naaman aliambiwa enda ukaoge mto wa Jordan. Yeye akauliza, si kama ni Mungu angetaka kuniponya. Mimi nilikuwa nafikiria nabii atatokea tu kwa mlango afanye kitu hivi kwa mkono ama niwekelee mkono aniambie nimepona na niende nipone. Lakini akaambiwa hapana, si umeambiwa ukaoge. Bwana asifiwe. Akaambiwa lazima ufanye vile umeambiwa. Aliambiwa aoge mara ngapi? Mara 7 kwa hiyo mto. Na unashindwa, kwa nini mara 7? Kwa nini siwe mara moja? Kwa nini siwe mara 2? Inaenda mpaka mara 7. Lakini kwa sababu unahitaji uponyaji, lazima ufanye kama vile umeambiwa. Praise the name of the Lord. Hapa kuna watu tumeambiwa mambo mengi sana. I remember kuna mtu nilikuwa ninaombea wakati mmoja kwa ofisi. Ananiambia kwamba alienda kwa huyo nabii. Ati nabii akamwambia kwamba ni mama na nabii ni mwanaume. Akamwambia wewe ile mapepo umerushiwa, lazima uoge mwili wote ndio uwe msafi. Hiyo mapepo ishe. Aliwekewa maji kwa karai na akawekewa mafuta. Akaambiwa aoge. Wakati tu nabii alisikia, akamwonyesha mahali ataogea. Wakati alisikia maji wa wa, Bwana asifiwe. Aliona nabii ameingia. Akamwambia kwamba Mungu ameniambia nikuoshe ndio uwe msafi. Unafikiria walimalizia namna gani? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo watu wakitafuta msaada, unaweza ukajipata mahali popote, na unaweza ukajipata mikononi mwa watu wabaya. Unaweza ukafanyiwa dhihaka na vituko na mambo ambayo hayafai. Kwa sababu ya nini? Unatafuta msaada na unauliza kama gharama ni hii na shida yangu ishe. Bwana atukuzwe. Lakini nashukuru Mungu, hawa watu wakiwa wameteseka na wamesumbuka, wakiwa wamekaa kwao nyumbani, waliona watu wametokea. Bwana atukuzwe. Watu ambao wamepewa power and authority. Hallelujah. Ninaomba ya kwamba chochote ambacho kimekuchosha katika maisha, sasa Mungu atumane kwa ajili ya hiyo kitu. Praise the name of the Lord. Ngai arogotumanira vile alituma hao watu waende waingie vijijini. Sasa tu aamuru watu wakuje tu waingie kwako. Aamuru nguvu zake tu zikuje ziingie maishani mwako.
Amuru uwezo wake tu ukuje uingie tu kwa familia yako, uondoe hiyo matatizo yote na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Mwathani arogocwo. Ninafurahia sana vile watu hawa walitokea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Labda walipata watu wameanikwa kwenye unajua mtu akigojeka sana anawekangwa kwenye kivuli ya mti, anaota unaweza achwa hapo na uachiwe maji na uachiwe whatever. Bwana atukuzwe. Saa zingine unaweza pata ya kwamba huyo mtu yule anamwangalia tu ndiye bado anatafuta chakula. Kwa hivyo lazima aende kibarua. Kwa hivyo anampanga na anajipanga. Tumukumie Yesu Kristo. Amen. Anampanga na anajipanga. Lakini hawa watu walipotokea, hakukubaki magonjwa, hakukubaki mapepo. Praise the name of the Lord. Na watu wakamjua Yesu ama wakaokoka. Kwa hivyo ombi langu ni hili kwako, ya kwamba hii Luka 9 uende uombe nayo zaidi, na umwambie Yesu ya kwamba vile ulitendea hawa na mimi nitendee, nitumanie kwa ajili ya haya maisha, tumana kwa ajili ya familia yangu, tumana kwa ajili ya kazi yangu, maana ulitumana na mambo ya hawa yakabadilika. You are the same yesterday, today and forever. Na mimi nitumanie leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale watu ambao wanajua nyimbo za Kikuyu, kuna wimbo umeimbwa na mtumishi mmoja wa Mungu anaibanga, inaitwa Gatheri, John Ndung'u. John Ndung'u. Twatindagira muthenya tutarite. Amen. Kuna mtu ashaisikia wimbo huo? Kuna stanza anasema ya kwamba ati muthenya ũmwe Ngai nĩ atũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ akiuga nĩ Ngai ũmũtũmĩte, akamwĩra twĩna thĩna na okĩte atũteithie. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakati huyo mtu alikuja kwa akina John Ndung'u, anasema wakati alikuja aliwafanyia kwanza budget ya mwezi mzima. Jambo lingine akachukua baba yao akaenda naye akamwajiri kazi, na kutoka hapo shida ya kwao nyumbani ikaisha. Praise the name of the Lord. Mungu atume mtu aliye na msaada wako na msaada wa familia yako pia. Praise the name of the Lord. Mambo ya Mungu, watu kutokeanga ambao watu wao tu wanataka tuwasaidie. Amen. Sio kwamba tutasaidia watu, lakini mimi naomba hata ukisaidia wengine, na wewe nawe tumaniwa kwa ajili ya mambo yale unataka usaidiwe kwayo. Mwathani arogocwo. Na Mungu ana uwezo, kama alituma hawa na wakaingia, na unajua walileta message, walirudisha message wakasema ya kwamba tumeenda na tumerudi, na vile umetuambia ndivyo imetendeka. Mapepo yametii, watu wamepona na watu wameokoka. Mambo matatu ndio yatafanyika katika maisha yako na katika familia yako. Kuna uponyaji ambao Mungu anaenda kupeana in your family, in your life. Praise the name of the Lord. Kuna maroho yamekuwa akifanya kazi katika maisha yako na katika mambo yako, hayo maroho Mungu atayashughulikia. Na jambo lingine la tatu ni ya kwamba kutapatikana wokovu wa kweli. Praise the name of the Lord. The true salvation, wokovu wa kweli, wokovu ambao si wa kujichanganya, wokovu ambao umejawa na wema wa Bwana. Gani uhonokio uliotumaga nginya Ngai onekane. Praise the name of the Lord. Utaingia katika familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mwezi wa pili na mwaka unapoendelea, ningetaka mjue ya kwamba ni mwaka ambao Mungu atawatumia watu walio na msaada. Mwathani arogocwo. Watu ambao watatusupport, watu ambao watatuinua. Praise the name of the Lord. Niliona mtu mmoja alitembea hapa akaja kunisalimia. Alikuwa ameletwa tu na rafiki yangu mmoja. Lakini huyo mtu alipokuja akamwambia huyo rafiki yake ya kwamba na ningetaka uniambie ni kazi gani tutafanya kwa hii church. Unipangie mambo tufanye kazi kwa hii church. Akamwambia ningetaka tuweke tile kwa hii church. Na mimi nikamwambia kabla ya tile kuna kitu imekuwa kinisumbua inaitangwa power amp.
Zile zinatumika kule juu kwa sababu ya sauti. Nikamwambia nasumbuliwa na power amp sana. Kwa hivyo mkipanga, ningetaka mpangie hiyo mambo ya power amp kwanza, hayo mengine yakuje baadaye. Praise the name of the Lord. Yule rafiki alisema ya kwamba kwani power amp ni pesa ngapi? Kamwambia nikiwa na 40,000 ninaweza pata power amp. Niliona tu ameniambia leta namba yako ya simu, akaniwekea 40,000 kwa simu yangu, na ni mara yangu ya kwanza kuonana na yeye. Rafiki kama huyo ndiye ninatuma katika maisha yako. Haleluya! Ya kwamba hauhitaji watu wawili, unahitaji tu mtu mmoja aliyetumwa na Mungu ambaye ako na power na ako na authority, mambo yote yawe sawa. Haleluya! Mahali ambapo unataka msaada, unataka msaidizi, wacha Mungu atume mtu mmoja aliye na power and authority. Nilienda siku moja Sheria House, nikapata kuna laini kubwa sana, nilikuwa nataka kuhudumiwa, na ninaye rafiki mmoja wangu, nikampigia simu, alikuwa ananiambia yeye anafanyaga kazi huko. Nikamwambia kwamba niko hapa nataka ABCD. Kaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi akatoka nje akanipata mahali nipo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kule kote ambako tulikuwa tunafaa kupita, alikuwa anasema anafanya tu hivyo. Yeye anapita, mimi niko nyuma, anafanya hivi. Akifanya hivi ninaangaliwa, ninapita. Anafanya hivyo. Bwana atukuzwe. Baada ya dakika kama 20 mimi nilikuwa nimehudumiwa na kila kitu imekuwa sawa, na nikatoka nikawaacha wale wengine kwa laini. Mungu akutumie mtu aliye na power na authority. Praise the name of the Lord. Ya kwamba atafanya tu hivyo. Amen. Atatoka tu aite jina lako na mambo yako yasuluhishwe haraka. Mwathani arogocwo. Na ninawabariki na baraka ya kutopanga laini kwa jina la Yesu. Na hata mtakapokuwa kwenye laini, mtolewe kwenye hizo laini. In the name of Jesus. Hallelujah. Si mwaka huu wakati wa uchaguzi, wapendwa, mimi nilienda kuchaguana, nikapata kilaini ni kikubwa sana, nikapanga kwa sababu lazima nitii sheria. Nikiwa nimepanga laini, kuna mrasta mmoja aliniona kwa laini, akakuja kaniuliza, "Pastor, hata umepanga laini?" Bwana asifiwe. Nikamwambia, na laini ilikuwa kubwa. Akaniambia, "Hapana, unajua wewe unapigia polling gani?" Nikamwambia eh. Akaniambia nifuate. Bwana atukuzwe. Wakati tulifika kwa maaskari wale walikuwa wanazuilia wale wengine wasiingie, niliona tu amechukua simu. Amen. Na marasta ni welefu na haijapigwa, alichukua simu tu akafanya hivi akasema, "Oh, ati uko hapo ndani?" Sasa askari wanamwangalia wanaona kuna mtu anaongea na oh, okay. Tukiongea tu na simu akaniambia twende twende, ako pale ndani. Mimi nikaenda nikapelekwa mpaka mahali nitapigia kura. Bwana atukuzwe. Nikapiga kura na nikatoka nikawaacha watu kwa line. Praise the name of the Lord. Nilisaidiwa na mrasta. Mwathani arogocwo. Amen. Hata we pata mrasta akusaidie mahali. Mwathani arogocwo. Hii ni kusema ya kwamba utasaidiwa mpaka na mtu ambaye hajaokoka. Mwathani arogocwo. Utasaidiwa na mtu ambaye hata hajaokoka kwa mambo yale ambayo unahitaji. Mungu lazima atakutumainia, atakutumania. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka muamini Mungu ya kwamba kuanzia leo Mungu kwetu atakuwa Mungu wa kututumania. Na kwa lile jambo lolote unapitia, usisahau, mwambie Mungu, tumana kwa sababu ya hili jambo, tumana kwa sababu ya hii deni, tumana kwa sababu ya huu ugonjwa, tumana kwa sababu ya haya maisha, tumana kwa sababu ya huyu mtoto, tumana kwa sababu ya hii biashara. Haleluya! Wacha liwe ombi lako ya kwamba Mungu katika Mark, katika kitabu cha Luka 9, Bible inasema kuna watu ulituma. Amen. Na mimi sasa huu ni mwaka wangu wa kunitumania. Ninajua wengine hawajawahi omba ombi kama hili, lakini ningeomba mwaka huu, omba hilo ombi na maisha yako yatabadilika. Maana watu watakaotumwa tumesema ya kwamba wako na power and authority. Niliwapatia ushuhuda siku nyingine hapa nikawaambia, mtoto wangu akagojeka usiku sana, our firstborn, na hatukuwa na pesa na mama Esther. Na nikiwa pale nikasikia Mungu ananiambia nipigie rafiki yangu moja simu, nikampigia.
Akaja aniambia tupeleke mtoto hospitali usiku wa masaa ya saa 8 hivi. Wakati huo nilikuwa chini, sikuwa hata na gari, sikuwa na chochote. Kwenye mfuko wangu kulikuwa na 15 bob. Na ananiambia tupeleke mtoto Gertrude. Na Gertrude, na mimi sikuwa na kadi ya NHIF. Na ni nzuri sana. Hebu uliza mwenzako, una hiyo kadi? Mwambie kama huna hiyo kadi ushughulikie mara moja. Ni nzuri sana, itakusaidia. Maana wewe ni mwanadamu na mambo mengine lazima tupitie kama wanadamu. Mwathani arogocwo. Sasa wakati ambao nilimuita huyo mtu, alafu nikasikia huyo naye hana gari na hakukuwa na taksi, ni ulikuwa usiku wa manane. Nikapigia rafiki yangu mwingine ambaye ni mwenye hizi plots ziko hapa ama nyumba hizi ama hizi plots ziko hapa, ni rafiki yangu. Nikampigia usiku, kamwambia vile kulivyo, akaniambia woi, niombee security nikuje tupeleke mtoto hospitali. Sasa rafiki yangu mmoja akaja na gari, huyu mwingine naye akaja. Wakati tulifika Gertrude, praise the name of the Lord, wao walikubaliana twende Gertrude, lakini kumbuke mimi niko na ngapi? Bwana asifiwe. 15 bob. Kufika wanaangalia mtoto, wanauliza swali la kwanza, munalipa na nini? Ni card ama ni cash ama ni kampuni inalipa? Bwana atukuzwe. Amen. Tuliacha huyo mzee hapo wakiongea, huyo mama akaniita na hapo nje, akanipatia 60,000. Kaniambia weka kwa mfuko kwanza. Nikaweka kwa mfuko. Tulipofika pale nikapata yule mzee. Mzee akasema, akaulizwa, unalipa na card ama ni kampuni inalipa ama unalipa cash? Akamwambia yote inawezekana. Unataka tulipe na nini? Bwana atukuzwe. Mzee nikiona kama ni kucheza tu ama ni kuongea, aliingia kwa mfuko huu wa nyuma. Kumbe mifuko hii ya nyuma unaonaga wanaume imefula, ingine ni pesa. Bwana asifiwe. Huyo mwanaume alitoa pesa akagogesha kwa meza yao hapa pa. Kawauliza mnataka pesa ngapi ndio mtibu mtoto? Mwachane na maswali. Alipoagusha hapo ilikuwa 100,000. Praise the name of the Lord. Hello? Huyo daktari akastuka, katuandikia, amen. Akapewa zile alikuwa anataka, alafu hizo zingine akarudisha kwa mfuko. Akaniambia matibabu yote ya mtoto nitasimamia. Bwana atukuzwe. Watu ambao wako na power and authority. Mimi nilirudi nyumbani nikiwa na 60,000 na mtoto amelipiwa. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Wacha Mungu akupatie watu ambao wako na power and authority. Amen. Watu ambao watasimama na wewe kwa wakati ambao unafaa. Unajua katika haya maisha wapendwa, we need somebody ambaye Mungu amemuinua kifinancially. Tunahitaji watu katika maisha yetu wanaoitwa our friends ambao Mungu amewabariki na pesa. Yaani katika area pesa ako stable. Huyo mtu unajua ya kwamba fulani akiwa hapa najua mambo yatakuwa mazuri. Praise the name of the Lord. Pia unahitaji mtu ambaye huyu anaweza kuwa hana pesa lakini anaitaga Mungu anaitika. Intercessor, mtu ambaye anaweza akakuombea. Maana kuna mahali pesa haihitajiki, ni maombi inahitajika. Na pia unahitaji mtu mwingine katika haya maisha ambaye huyo ni wa kukufurahisha tu. Yaani ukienda ukikaa na yeye lazima ufurahie. Anaongea maneno unasikia moyo wako unafurahia. Maana katika ulimwengu hakuna mtu ambaye hataki mtu wa kuongea na yeye. Mwathani arogocwo. Nigetha rĩrĩa ũraigua kwaria ũgathiĩ ũkaria na mũndũ ũcio. Na katika haya maisha unahitaji mtu ambaye atakwambia ili kesho yetu iwe nzuri, tunafaa tuanze kufanya hii na hii na hii na hii. Mtu ambaye anakuwa advice in life. Praise the name of the Lord. Na mtu ambaye anakuambia sio vizuri kupoteza siku yetu. Sio vizuri kufanya hivi, ni vizuri tufanye hivi na hivi kwa ajili ya kesho. Mtu ambaye anakupatia advice. Unaona tukipata kama sasa kuna mtu alikuwa ananiuliza, Bishop, unaweza kuwa na milioni 2 mahali ni kuonyesha mahali tutaziweka tuwe tunapata pesa hii kwa mwisho wa mwaka. Amen. Na kwa mwisho wa mwezi baada ya miezi 6 unaweza ukapata hii. Bwana atukuzwe. Yaani mtu ambaye anakufikiria, Mtu ambaye anafikiria kwamba ninaweza fanyaje nione ya kwamba fulani naye anasaidika. Mtu ambaye akipata mema mahali anaweza akakuitia. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye anaweza akakwambia tunaweza uza mayai, tunaweza uza kitu fulani, tunaweza fanya kitu fulani. Watu kama hao tunawahitaji katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Ninaomba ya kwamba Mungu akuunganishe na watu. Amen. Praise the name of the Lord. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana, nikuongoze tu kwa ombi moja. Sema, Bwana Yesu, naomba nisungukwe na watu watakaonisaidia maishani. Sema, Bwana Yesu, naomba nisungukwe na watu watakaonisaidia maishani kwa kila jambo ninalolihitaji, watu watakaonisaidia, watu watakaosimama na mimi, watu watakaonitetea, watu watakaofanya maisha yangu yasiwe chini tena na nisichezewe na wanadamu. Naomba nisungukwe na watu, wakionekana maadui wanatawanyika. Sema, Bwana Yesu, nimeinua mikono siku ya leo, nitumie hao watu, wakinisunguka tu shida zangu zinaisha. Sema, Bwana Yesu, nisunguke na hao watu, wakiingia kwangu maisha yanabadilika, wakitembea kwa familia yangu mambo yanabadilika. Sema, nisunguke na hao watu, nisunguke na hao watu. Jehova, nisunguke na hao watu, watu walio na power, watu walio na authority, nisunguke na wao kuanzia leo na kuendelea. Asante Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Umeamini Yesu atakutumania? Bwana asifiwe. Mambo mengine utayaweza, ni Yesu tu atumane. Ni Yesu tu atumane. Na ninajua atafanya hivyo na utukufu utamrudia Bwana na heshima zote zitakuwa ni zake. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo dakika moja si unaweza jiombea. Ngai agũtũmĩre andũ mangĩhota kũrũgama nawe maũndũ-inĩ. Kwanja mweri ũyũ wa ĩrĩ, mwezi wa pili tunapoendelea, Mungu akutumie watu watakaosimama na wewe katika maisha. Jiombee katika jina la Yesu Kristo. My river shata ya labozako yeterebozai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba Jehova Shama ya kwamba ukawatumia watu wako, watu watakaosimama na wao. Bible inasema ya kwamba katika Luka 9 mstari wake wa kwanza Bwana na kuendelea, kuna watu ulituma mjini ukawaambia kwamba waingie mjini wakaponye magonjwa, wakafukuze mapepo na wakaongee juu ya ufalme wako Bwana wa mbinguni. Na walipoingia miujiza na maajabu ilitendeka, wagonjwa walipona, mapepo yalitoka na miujiza ikatendeka ya kila ajabu. Bwana, ni ombi langu ya kwamba yeyote ambaye amefuatilia ujumbe huu akaweze kutumiwa mtu atakayefanya shida zake na matatizo yake yafike mwisho. Baba wa mbinguni, Mwokozi, tenda jambo, kwa maana umeaminika sana, mfalme wa amani. Mtume yule mtu atakayefanya Bwana moyo utulie, moyo utulie, moyo utulie, moyo utulie. In the name of Jesus. Moyo wa huyu dada utulie, moyo wa huyu mzee utulie, moyo wa huyu mama utulie, moyo wa huyu mzee utulie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba siku hii njema ya leo ya kwamba upako na nguvu zako zitashuka, uwezo wako utafanya mambo ya ajabu, mapepo yatatoweka, mipango ya shetani itasabaratika, mbinu za adui zitatokomea, maandamano yote Bwana ya mapepo yatakanzuliwa na nguvu zako. Mwaka wote Bwana wa mbinguni wa 2023 hakuna mpango wa adui utakaofaulu in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante kwa nguvu na rehema zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Thank you Lord.